Maisha ya zamani ni kitu cha zamani. Kitu cha zamani ni kitu cha kudharaulika hata kama kina ubora kuliko kitu kipya. Bwana apewe sifa. Watu wanajenga na msauzi, lakini hakuna mtu mwenye msauzi hapa anaweza kushindana na ile bati hapa. Bati gumu la zamani, geji ngumu. Hizo nyingine huko ni mbwembwe tu. Yatatoboka ili litabaki. Lakini kuna mtu akiangalia hapa anatamani ayang'oe huko aweke msauzi. Kwa nini? Hili ni la zamani. Ila nawahakikishia ubora wa hii bati hapa haufanani na msauzi wote wa mtu yote hapa. Lakini kwa sababu ni la zamani halithaminiwi, ijapokuwa lina ubora kuliko hayo mapya ya sasa. Na kwa bahati mbaya kwa taifa letu, miaka inavyoendelea kwenda, badala ya kutengeneza kitu bora zaidi vinakuja vitu fake zaidi. Kwa hiyo maisha ya zamani ni maisha yanayodharaulika hata kama yalikuwa bora. Hujanielewa. Zamani mtu akitaka kuoa alikuwa anafanyaje? Haupiti huko barabarani kuangalia watu wenye au watu waliojipodoa. Unaenda kama ni kwa shangazi au kwa mjomba, unamwambia bwana baba, mimi nataka kuoa. Afu wao wanaenda kwa wazazi wako. Wanamwambia bwana, ise kijana amesema nataka kuoa. Afu wazazi wako wanajadili sasa amuoe nani? Wao wanachagua. Wakishachagua wanaenda kukupigia saundi. Hujanielewa? Kama umenielewa nipigie mkono. Yaani unakabidhiwa mzigo tu mzee kilaini. Lakini asa akiolewa, siku akisema naenda kwetu, wanamwambia wewe utamwaibisha mama yako, utamwaibisha babako, kwa sababu familia zimeoana. Kwa hiyo akikuacha ni kama yani amemvua mama yake nguo. Kwa hiyo haondoki, anakaa. Na kwa kuwa wazazi walifikiria kwa kina, wamekuletea kitu cha ukweli hata kama kina sura ya kibandidu. Utaumia tu kwenye sura kama uipendi sana, lakini kuhusu maisha kutoboa, utatoboa. Na kitu cha muhimu ni nini? Ni sura au ni maisha? Sasa hiyo ndio zamani, na ndio maana ndoa zilisuluhishika. Lakini sasa hivi wazazi kwa kuwa wanawapenda vijana wao, wanaambia mwanangu, hebu mwangalie yule dada kwa nani pale. Yule dada anafaa kuwa mwali wangu. Unamcheka mama. Unamwambia wewe na wewe, hiyo ni zamani, sio sasa hivi. Unamleta mtu wako anakuambia, mwanangu hapa utoboi. Mimi ubinti mbona nilivyoongea naye niona haifai. Una mind. Kikaa mwaka inakuwa krampus. Mambo yanaharibika lakini hukusikia. Kwa nini? Zamani ni bora, lakini na hiyo zamani ni ya kibibilia. Hiyo ni ya kibibilia hiyo. Vijana ambao hawajaoa nipungie mkono. Na wanafunzi wote ambao hamjaoa na kuolewa. Sasa usihangaike kwenda kupiga sound sijui chuo wapi huko. Wewe mwambie shangazi nitafutieni mke. Wewe cheka, lakini kama unataka kutoboa ndio style ndio hiyo. Bwana apewe sifa. Sasa unaona maisha ya zamani hiyo ni style, ni kitu bora kwa sababu ni cha kibibilia. Ndivyo walivyofanya Abraham, ndivyo walivyofanya Waisraeli, waliolea watoto wao wake. Na wanawake hawakwenda tu, waliuliza huyo mwanaume ni wa aina gani? Lakini leo hakuna mtu anataka hicho kitu, kijapokuwa ni bora kwa sababu tu ni cha zamani. Na wanaoenda kwa staili ya leo kuumia ni kwingi. Watu wanapigwa. Wanapigwa kwa nini? Kwa umachino, kujifanya wajuaji. Hayo maisha ya zamani.
Hope Livingstone, tumaini